Your future is matter than today. Leo unaweza ukawa unaona mambo hayaendi, lakini ukijituni kuiweka kesho ikae sawasawa, ukiwa leo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu bado ananishangaa shangaa, anasema mama, unatuambia nini? Mbona kesho yenyewe ni ya Bwana, si ya kwangu. Kama ni ya Bwana, Bwana naye ana neno, anazungumza kuhusu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tufungue kitabu cha Isaya sura ya 43. Tutasoma kuanzia mstari wa 17, 18, 19. Natamani tufike 26, lakini nitaangalia pa kuishia. Tunazungumzia kesho. Kesho iliyo njema, kesho iliyo kuu. Ukasema kesho mbona ni ya Mungu? Mungu naye anazungumza katika neno lake. Isaya 43.
Isaya 43 mstari wa 17.
Ehe.
Atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza.
Sikiliza vizuri, ndio point napoanzia la somo langu la kesho, kwamba ni ya maana kuliko leo na jana. Haleluya, haleluya. Anasemaje? Soma kwa sauti kubwa kabisa huo mstari wa 18 ili tuweze kuyapata vizuri.
Mstari wa
Ehe, ndiyo.
18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, manake mambo ya jana, mambo ya asubuhi, mambo ya Januari, sasa tuko mwezi Mei, mambo ya mwaka jana, mambo ya mwaka juzi. Anasema msifanyeje? Usiyakumbuke. Haleluya. Usifanye nini? Usiyakumbuke. Endelea kusoma.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tena si tu kuyakumbuka, you don't need even to meditate.
Kiwe.